Vipi? Zaka asili haswa sisi tukizungumzia, hatuzungumzii zaka za hayawani, tunazungumza zaka za dhahabu na fedha. Dhahabu ya lazimu zaka ikipitiwa mwanzo iwe kiwango. Kiwango ni gramu 85. Ukiwa na dhahabu gramu 85 na dhahabu kama ile si ya matumizi ya halali, si ya matumizi yanayofaa. Manake mathalan mwanamume dhahabu hata kuitumia kwa jambo gani? Niambie wewe, kuitumia ile dhahabu hufai kuvaa dhahabu. Lakini wewe una dhahabu wakodisha, mwanamume una dhahabu wakodisha, sawa, yaruhusiwa? Umefahamu? Kwa hiyo dhahabu ikiwa si ya matumizi, yani mathalan hata mwanamke kuna wanawake wana dhahabu yake yeye ya kutumia kujipambia, kwenda harusini, au sio? Au kumvalia mumewe. Wewe wengi ukimuuliza mwanamke dhahabu, kwambia dhahabu yangu ya kwenda harusini, hata ya kumvalia mume wangu, manake mume havaliwi dhahabu, dhahabu huvaliwa harusi. Na ukitaka ushahidi ni huno, muulize mwanamke yoyote, wewe unao dhahabu? Wajua dhahabu za kutolewa zaka, hata kama ya kwenda harusini, hakwambia hata kama ya kumvalia mume wangu. Na sharia imenena huliyin huli, dhahabu ya kujipambia. Haikunena dhahabu za kwenda harusini, kujipambia. Kwa hiyo mwanamke dhahabu anayotumia kwa kujipambia haina zaka. Sikiza uzuri, mwanamke dhahabu yake ya kujipambia haina zaka. Kwetu madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu mengine akitaka kutoa haina makosa, lakini kulazimu madhhabu ya Imam Shafi hailazimu zaka, maadamu ile dhahabu ni yake mwenyewe ya kufanya nini? Ya kujipambia. Una mikufu sita, lakini faa kubadilisha hiyo, utavaa hunu kesho, avae hunu kesho, avae hunu, si ndio? Lakini mwanamke anayona dhahabu ameiweka, siku akipigwa na ulitima ataizanya au atakwenda kuweka rahani. Ile ndo tutamwambia ikiwa ni gramu 85 na imezungukiwa na mwaka, lazima itolee zaka. Tupo hapa vizuri. Sasa wewe mwanamume, mathalan mke wako amekufa, ukarithi dhahabu, zile dhahabu ulorithi ukanena hizi nitamwekea binti yangu wakati akifanya nini, akiolewa. Dhahabu nza nani? Nzako wewe mwanamume. Lakini mwenyewe ukasema hizi nitamwekea binti yangu atakapo olewa. Uko na mimi hapa? Nitamwekea binti yangu atakapoolewa. Je, zina zaka? Hazina zaka, kwa sababu umeziweka kwa ajili ya matumizi yanayotakiwa kuipambia mwanamke. La, nazo hizi dhahabu nimeziweka siku ya siku nikipigwa na ulitima nitauza hizi dhahabu mpate senti. Kila zikikuzungukiwa na mwaka lazima uzitolee zaka. Tumefahamu? Kuanzia gramu 85. Fedha ni gramu 550, 585, 585, gramu 585. Sasa kuna senti. Zamani watu anunuao hununua kwa dhahabu au kwa fedha, si ndio? Siku hizi watu hununua kwa nini? Kwa pesa. Sasa ukiwa na pesa ambazo zitafika kiwango cha fedha ambacho ni gramu 580, hebu nataka alikuwa hodari kwa hesabu, gramu 585. Nani hapa atusaidie hesabu? Gramu 585 ipige kwa 56, gramu moja 56. Jamani, tusaidieni hesabu. Gramu 585 ipigeni 56. Hey, hakuna ha? Alfu Gramu 500, gramu moja ni 56. 56 mara 585. 32,760. Ukiwa na 32,760 zikazungukiwa na mwaka upo, tukingoja senti, mimi nazungumzia senti. Senti zaweza kuwa ni gramu, ni kiwango cha dhahabu, kiwango cha fedha. Ukingojea kiwango cha dhahabu ni nyingi, mpaka sijui ifike laki ngapi. Kwa hiyo kiwango cha fedha ni rahisi, maskini yeye ataka kupewa, hataki kujua, au sio? Una dhahabu, una pesa wewe, kwa maskini bora uziconvert kwa fedha, kwa dhahabu, kwa fedha, sababu fedha ni hiyo 32,760. Kwa hiyo mwenye 32,760 zikazungukiwa na mwaka, lazima azitolee zaka. Utatoa vipi? 2.5 kwenye kila mia watoa 2.5. Ha? Shilingi mbili na sumni. Hiyo sumni iko. Yaani katika kila mia shilingi mbili na sumni, hiyo mbili na sumni yake itakuwa ngapi? Hapo ndo pazito. Hapo ndo kwa umesoma hesabu. Divide 2.5. Abdullah, mko wapi watu wa hesabu? Ndo nyinyi, si tuaminia.
Sasa mama mke ile nafaa kuna zaka.
Namalizia hapa. Namalizia hapa kisha naja kwako.
Alafu tumeshukua mzee ile kaa hafai tena kwa zaka juu yake. Shakuwa mzee kuvaa dawa ما تلبس عجوز قبل عليها زكاة تلبسها.
Bilarabia. Bilarabia ana bafahamu kaza. Aiwa. هي خلاها الآن علشان ايه؟ خلتها علشان ايه؟
أنا ما تلبسها عجوز
ايوه عجوز هي ما تلبس، لكن ايش حطها علشان ايش؟
حقها.
تمام. Tumepata ni ngapi? Ha? Iweze kwa 13,000, wewe uko 13,000. Ha? 819. 810. Almuhimu wewe kila mia toa 2.5. Kila mia. Kwa hiyo mwenye senti 30,000, 32,100, yaani tuseme 32,000 nawe, hizi 760 zitatutia pumu. 32,000 zikazungukiwa na mwaka, lazima azitolee zaka, zimezungukiwa. Sasa suala, mimi na 32,000 ziketizie kwenye saving account yangu, je, lazima nikatoe mule mule? Ha? Bwana la Saleh, mbana mimi shilingi 800 zile siku zidara. Muhimu wewe ufanye nini? Uzitolee. Si lazima ndio ukatotoe kule kule. Mimi sitaki ile account ifanywe nini? Idara. Shauri yako, toa utokapo. Muhimu ufanye nini? Utoe. Kwani maskini lazima iwe hii ndio ile zako katika zile ya benki. Wewe muhimu cha kutolewa ni hichi mimi nimekuletea. Si lazima yani, mathalan wewe una 100,000, 2,500, si ndio? 100,000 si 2,500? Hesabu ya haraka haraka, 100,000 ni 2,500. Sasa mimi nina 100,000 kwenye saving account yangu, lazima nende nishike foleni nende kutoa 2,500 kwa ajili ya kupewa zaka, na 2,500 hii hapa mfukoni, toa hiyo. Sina hata mfukoni bwana, saidia na mimi 2,500 kisha nitakulipa. Tukua mpe, utakuwa umetoa. Tuko tumefahamu hapa, tumefahamu vizuri. Kwa hiyo yoyote mwenye 32,000 zimezungukiwa na mwaka lazima azitolee zaka. Haya, hapa kulikuwa na swala zuri sana ameniuliza mzee kwamba umenena dhahabu za mwanamke mwenye zake za kuvaa hazina nini? Sasa mtu mzima kizere ana dhahabu kuvaa havai tena kuvaa, tutamuuliza hizi dhahabu ziketizio lengo lako? Anzangu nzako kie. Sasa tujakwambia kwamba si zako, nzako kivipi? Ameziweka tu, umeziweka kivipi? Hakuna kuweka kuweka tu, ameweka Kwamba nchangu, lakini nchako ni kivipi? Utakuvaa, wataka kuwarithisha watu watakaokuja, wataka kuuza, lazima kuna malengo, au sio? Wewe waweza kwa nchangu nchangu tu. Nchako kivipi? Kitanifaa watoto wangu. Tumejua. Toa zaka. Mimi nitaka watoto wangu kiwafae kwa kujipambia, hakina zaka. Kwa hiyo lazima tumuulize. Cheki. Sasa ili swala mmoja kisha nisomee. Muhammad utanisomea. Maana itakuwa kazi uketi wewe soma kisha utaniuliza. Tumefahamu? Kwa hiyo mwanamke amekuwa mtu mzima jamanini, lazima tumuulize hubaba. Sasa ameshapiswa. Tabidi lazima kwa kutoka kwa ihtiyati tutolee zaka. Kwa kutoka shakani lazima tufanye nini? Tutolee zaka, kwa sababu ule neno lake halifahamu tena. Hababa ameshapiswa. Hiyo kinena mkoite. Sasa utamuuliza hizi, mafahamu? La samaha Allah, wajua kupiswa kuna wengine huanza kidogo, kuna wengine ikianza percentage huenda ule mshale mpaka mwisho, moyo kwa moyo akalepuka, pap, kaonekana hababa siye tena ule. Mpekeni pwani nitakwenda kuoga. Hababa hukwenda kuoga ujanani mwako wewe, utakuoga sasa pwani? Sasa huyu ana dhahabu tele, itatubidi zikizungukiwa na mwaka afanye nini? Zitolewe zaka kwa kutoka shakani. Umefahamu? Kwa sababu yeye hatuwezi, neno lake hatuwezi kulikubali akisema hizo bwana mtarithi nyinyi muwapambie watoto wenu. Kwa hiyo kila ikifikia mwaka zitatolewa zaka. Naam.